Amen. Haleluya, makutano. Vizuri meseji hiyo kuipokea.
Amen.
Tuko kwenye nyakati za hatari. Wengi wamejitenga na imani ya Kristo, wamegeukia imani za mashetani na waikana ndani ya mioyo yao imani inayoleta uzima wa roho zao. Wengi wamebeba miungu. Pokea gari, pokea muujiza wako. Hiyo sio imani ya Kristo. Hakuacha enzi na mbingu ili wewe na gari. Hakuacha enzi na mbingu ili na ghorofa mwanadamu. Aliacha enzi na mbingu ili mimi na wewe roho ziwe na uzima wa milele, tukamwone Baba wa roho, tukaishi naye milele.
Amen.
Yamkini jioni leo umesikia neno, umeiacha imani ya Kristo, umegeukia imani za mashetani, na wamejaa watu msururu kama kumbikumbi kwenye hizo imani. Kuna muujiza, kuna muujiza umetokea kwenye simu, zimeingia hela. Unaenda wapi na hizo hela? Roho yako haikuja na kitu duniani, utaondoka bila kitu.
Amen.
Yuko Muumbaji jioni ya leo. Toka, toka kwenye imani potofu, toka kwenye imani za mashetani. Mwanadamu, umegeukia vitu visivyofaidi roho yako. Roho ya mwanadamu kama ilivyokuja itamrudia Baba wa roho bila gari.
Amen.
Hautaenda na ghorofa hilo, hautaenda gari ya cruise uliopewa. Hapo anasema kwa jina la Yesu pokea. Yesu yupi huyo? Tuko kwenye nyakati za hatari zilizotabiriwa. Timotheo inasema nyakati za mwisho ni za hatari, watu watajitenga na imani ya kweli. Kristo alituma leta imani, roho ya mwanadamu okolewe, roho ya mwanadamu toka kwenye dhambi. Watu wamejitenga na hiyo imani. Hata injili ikihubiriwa acha dhambi, imani gani hiyo? Tunataka faraja, tunataka tutiwe moyo, tiwe moyo mzinzi, tiwe moyo mlevi, tiwe moyo kufanyaje, unaenda jehanamu. Hata leo ukitengana mwili wako na roho, hauna nafasi ya kumwona Baba aliyekuumba. Tiwe moyo upi? Baada ya kuacha ubaya ulio nao, acha ufisadi, acha rushwa mwanadamu. Haukuja na kitu, utatoka na kitu. Watu wanaiba na anakuwa na mikakati, anajisifa hata kienda kwenye dini, najua Mungu amenibariki. Mungu yupo amekubariki wewe mfisadi, mwizi, mla rushwa, anajivuna, najua Mungu mwema. Mungu yupi huyo? Hizo ni imani za mashetani na haziwezi kufanywa salama roho yako. Kwa neema leo geuka mwanadamu, kwa neema geuka baba, mama, kijana, ingia kwenye imani ya Kristo okolewe. Acha uchawi ulio nao, acha uzinzi ulio nao leo. Yesu akiingia moyoni anaondoa dhambi, mwanadamu anakuwa salama. Hiyo ndio imani ya Baba wa roho. Alimtoa mwanawe pekee awe sadaka juu ya wanadamu. Geuka leo. Wanapenda imani za kuambatanisha na pesa. Unaenda kubarikiwa, unaenda kuinuliwa. Hata nyimbo wanazoimba ni za mashetani, mafunuo ya kipepo. Kesho yako ni nyingine, utaendesha gari yako. Haikuja Yesu ana kesho ya kuendesha gari. Ni imani za mashetani. Wengi wamegeukia hayo. Wana mahisa, masakosi kanisani, tunataka na sisi tuone hela zetu. Hizo ni imani za mashetani. Hakuja Yesu ana hela yako. Haitaka roho yake mjue Baba wa roho itoke kwenye nguvu ya dhambi wa salama mwanadamu. Haitaka roho yake itoke kwenye vifungo na masamba, ikamjue Baba wa roho, kaishi naye milele. Umajani tu unapita mwanadamu. Heri ungegeuka jioni ya leo. Tuko kwenye hatari, yaani ukisikia nyakati za hatari kweli kweli ndio hizi. Mabango yamesimama hivi. Wanadamu wamekuwa mabango ya nyakati za mwisho. Maana wamemkana Kristo ndani ya mioyo. Vinywani wanaimba Yesu ni Bwana. Mambo wanayoendelea nayo na walioshika wanaoelekezana ni imani za mashetani. Natoka kwenye kweli. Geuka leo. Hasa wewe unayesikia. Geuka leo, toka kwenye imani za mashetani. Ponya nafsi yako mwanadamu. Unadhani hapo utaishi milele? Muda kitambo tunatoweka. Watu waishi milele, hatuna mji dumu hapa. Unapoliona hilo bango, geuka. Acha imani za mashetani.
Acha imani za uchawi na uganga, acha imani za sakosi, acha hizo imani za ifogongo. Geuka wewe ukijisalimisha kwa Baba wa Roho, unatubu na kuacha uovu ili uwe salama. Haleluya! Geuka leo, acha kujidanganya na uliyoyabeba, hautakuwa salama. Salama ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kama alivyonena na wewe leo, fanya maamuzi moyoni. Amen. Simama wewe kwa miguu hiyo miwili Mungu aliyokupa. Amina. Amesema nao. Watu wengi wanapenda pesa, ni bango la nyakati za mwisho. Mpaka makanisani wanasema hela tu. Megeukia imani za mashetani. Mzinzi alete hela, namtumikia Bwana. Bwana yupo? Mbona ni mzinzi? Hatumikiwi na wenzake. Mbona ni mlogi? Huyu ndiye anaendesha kazi ya Bwana. Eti hela zinaendesha kazi ya Bwana. Sio roho yake acha dhambi. Ni Bwana yupo anakubali haya. Nasema sadaka mtu mwovu ni machukizo machoni pake. Ni mtakatifu na hana shida na hela. Amesema nataka toba, moyo wa rehema. Wamegeukia mafundisho ya mashetani. Hata akisema mchungaji anamsifia anayetoa zaka nyingi, anayetoa michango kwenye ujenzi. Huyu anamtumikia Bwana. Anamtumikia Bwana anayeroga. Anamtumikia Bwana mzinzi. Malaya huyu anahirizi kinoa anashinda kwa waganga. Wamegeukia imani za mashetani. Geuka mtu wa Mungu leo. Haya yatakusaidia. Kiburi cha pesa unazotoa kwenye dini hizo hazitakuokoa. Bwana kupe neema kuelewa haya. Na wengi wamefungwa fahamu, hawaelewi injili gani hizi. Mzinzi aendelee kusifiwa tena mtumikia Mungu. Yupi? Ni mtakatifu. Anaagiza watu wote kutubu na kuacha uovu. Simama popote ulipo, fumba macho yako. Tia neema hii jioni ya leo. Umesikia na kupokea hili neno. Bwana kupe neema kugeuka. Ingia kwenye imani ya Kristo leo. Inaweza kuiokoa nafsi yako upate maisha ya milele na mwenye nafsi.